Fahamu maajabu 9 ya ndege bundi katika kutibu na kuharibu kwa hisani kubwa ya Dr. Riziki Mkali Malela. Mimi naitwa Ananias Edgar. Habari ewe Mtanzania na Mwanaafrika, ni matumaini yangu ni mzima mwenye afya njema. Binafsi pia ni mzima mwenye afya njema kabisa, nasema Dr. Riziki Mkali Malela. Awali ya yote, Mkali Malela Herbalist Clinic inatangaza nafasi ya kazi kwa msichana mmoja na mvulana mmoja wenye uwezo wa kusoma na kuhifadhi Korani tukufu, umri ni kuanzia miaka 18 hadi 30. Na kama unadhani unafiti, piga simu namba, anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056 au anza na alama kujumlisha 255 672 337822. Sasa basi leo Dr. Riziki Mkali Malela angependa kuwasogezea maajabu 9 ya ndege aina ya bundi. Hii yote ni kwa sababu ya maswali mengi kuhusiana na ndege huyu. Sasa leo Dr. Riziki ameona kusogezee maajabu ya ndege huyu upate kujifunza na kisha kuondokana na maswali uliyokuwa ukijiuliza kwa kipindi kirefu. Kwanza kabisa ikumbukwe bundi ni ndege kama ndege wengine, tofauti yake ni maajabu aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa maajabu hayo ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa Dr. Riziki Mkali Malela. Namba 1. Bundi ana uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 1662 bila kusimama popote pale. Namba 2. Bundi ana uwezo wa kutaga mayai matatu tu na si zaidi ya hapo wala si chini ya hapo. Na pia hulalia kwa muda wa siku 180 mpaka kutotoa kwake. Yaani ni tofauti kabisa na kuku anayeatamia kwa siku 21 pekee. Namba 3. Bundi huyachukua na kuyahamisha mayai yake na kwenda kuyahifadhi sehemu tulivu kabisa. Ukikuta leo kataga hapa ndani ya siku 3 mayai hayo huwezi kuyakuta kabisa eneo hilo. Namba 4, bundi ndio ndege mwenye hasira zaidi ya ndege yoyote mwingine duniani. Namba 5, bundi siku zote hupenda sehemu zenye miti mirefu na tuli. Namba 6, bundi ni ndege mwenye kipaji kikubwa cha kutabiri kuliko ndege mwingine yoyote duniani. Bundi akilia mahali popote pale. Elewa sehemu hiyo haiwezi kupita wiki moja bila mtu kufariki au kutokea kitu chochote kibaya. Namba 7. Bundi huishi wawili mahali popote. Na endapo ikitokea moja kafa, bundi huyo huhama eneo hilo na kwenda mbali sana. Namba 8. Bundi dume hutumika sana na wachawi katika kuharibu. Na hutumika sana na waganga katika kuondolea nuksi, mikosi, vifungo na laana. Namba 9 na mwisho, ukichukua manyoya ya shingo ya bundi, jicho la kushoto la bundi, mzizi wa mtu mbaazi na kizimba cha kaka kuona, funga pamoja kwa kutumia kitambaa cheupe, kisha funga tena na kitambaa cheusi, kisha katumbukize dawa hiyo katika maziwa mtindi ya ngamia. Na iache humo kwa muda wa siku moja tu, yani masaa 24, toa na kunywa maziwa hayo na dawa hiyo, chanjia mwilini hakika. Utapata uwezo wa kupita mahali popote alipo mchawi au mtu yeyote mbaya na asikuone. Lakini pia bundi ana uwezo kuishi sehemu yenye ukame na kutokunywa maji kwa muda wa siku 90 na akaishi bila shaka yoyote ile. Bundi ni ndege muhimu sana kwa wachawi na waganga. Lakini kwa wachawi humtumia bundi katika kazi mbalimbali ikiwemo ya kuua, kutia maradhi, kuharibu mfumo wa maisha kwa watu, na pia bundi hutumika kama chombo cha usafiri kwa wachawi. Bundi pia ana usikivu mkubwa katika kutumwa kazi na wachawi na akatenda bila kufeli. Hayo ndiyo maajabu ya ndege aina ya bundi na faida zake. Ukitaka kufahamu faida zaidi katika tiba na kinga, lakini pia ukiwa na maswali yoyote kuhusu bundi au kupata matibabu ya asili, wasiliana na Dr. Riziki Mkali Malela mwenyewe kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 766 040056 au ya dokta wake mkuu msaidizi, anza na alama kujumlisha 255 672 337822. Dr. Riziki anawakumbusha wakazi wa jiji la Nairobi na vitongoji vyake.
Kuwa huduma za Dr. Riziki kwa sasa zinapatikana jijini Nairobi, mtaa wa Utawala, kitongoji cha Kithunguli. Kwa wanaotokea Nairobi mjini, panda magari ya kuelekea Kithunguli, shuka kituo kiitwacho Marystart, kisha piga simu namba. Anza na alama kujumlisha 254 713 678055 kwa msaada wa kufika ofisini. Angalizo, usiandike SMS wala kubipu maana simu hii ni ya mezani. Pia kwa wanaotoka mbali nafasi ya kulala ipo, fika ofisini kwa kupata matibabu na kutatuliwa changamoto zako mbalimbali zitokanazo na uchumi au biashara zako. Shuhuda mbalimbali za tiba za Dr. Riziki hupatikana katika website ya Dr. Riziki ambayo ni www.drmkalimalela.co.tz. Huduma hutolewa siku zote kasoro siku za Ijumaa na Jumanne pekee. Pia kwa wakazi wa Dar es Salaam habari njema ni kwamba kumefunguliwa tawi jipya la huduma maeneo ya Kinondoni Studio lenye makao yake makuu pale Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam. Kwa watokao katikati ya jiji fika Kinondoni Studio au piga simu namba ya Dr. Mkuu Msaidizi, anza na alama kujumlisha 255 672 337822 au namba ya Dr. Riziki Mkali Malela mwenyewe ambayo ni anza na alama kujumlisha 255 766 040056. Kumbuka namba hizi ni namba rasmi za Mkali Malela Herbalist Clinic na si vinginevyo. Epuka matapeli wanaotumia kripu za Dr. Riziki kuweka namba zao kutapeli watu. Dr. Riziki anakaribisha maswali kuhusiana na viumbe mbalimbali, uganga, majini na hata ushauri wa matibabu. Tafadhali wasiliana naye kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 766 040056. Anza na alama kujumlisha 255 672 337822. Na kabla ya kumalizia makala hii, nipende kuwakumbusha kwamba Mkali Malela Herbalist Clinic inatangaza nafasi ya kazi kwa msichana mmoja na mvulana mmoja. Kwa vijana wenye uwezo kusoma na kuhifadhi Korani tukufu, umri ni kuanzia miaka 18 hadi 30. Kama unadhani unafiti au kuna mtu ambaye unajua anafiti nafasi hii, piga simu namba, anza na alama kujumlisha 255 766 040056 au anza na alama kujumlisha 255 672 337822. Dr. Riziki anasema asanteni kwa kufuatilia makala hizi na wote mnaotumia dawa zake kwa kutatua changamoto zenu za kimaradhi na mafanikio. Amen. Mwandaaji wa makala hii ni Mkali Malela Herbalist Clinic. Mimi naitwa Ananias Edgar.